Isijengeke tabia wananchi wanaoishi maeneo ya pembezoni, kwa maana vijijini, kukosa maji ikawa ndo haki yao. Yaani kukosa maji liwe jambo kama la kawaida. Leo mtu wa mjini akikosa maji hata siku moja, hizo kelele zake si jambo jepesi. Hawa watu wamefungiwa hiyo pampu ipo miezi 6, mtu tu hawashi, alafu hoja mkandarasi pesa amekwishapewa. Maana yake anapewa hapa, anaenda kufanya labda kazi au anafanya mambo yake mengine. Hili jambo haliwezekani. Niwaombe sana ndugu zangu wa vyombo vya usalama, hii ni pesa ya serikali, lakini mwisho wa siku wananchi hawa wanatakiwa upate huduma. Ndio maana baada ya kuwachukua wale wawakilishi wale wa watu, mkandarasi afike mapema na huyo supplier tumekushazungumza naye afike hapa ili aweze kuziwasha hizo pampu. Lakini kubwa, mkandarasi huyu abano, na ikibidi kazi zile ambazo bado hajamalizia ambazo sisi tumeshamlipa, angalie namna gani ya kuweza kutukabidhi kazi zetu ili mwisho wa siku mradi ukamilike na wananchi hao waweze kupata huduma ya maji. Kabla sijaondoka, mpigie huyu wa pampu. Ndugu zangu wanaLeto, habari zenu jamani. Mimi kwa jina naitwa Juma Aweso, naibu waziri wa maji. Nimekuja Rombo, tumekuja kukagua miradi hii ya Leto, lakini moja ya changamoto kubwa tumekuja kujifunza kwamba ni miradi ambayo ni ya muda mrefu sana. Mimi nilivyoelezwa, yani kwa huu utekelezaji wa mradi bado ninasoma, yani mpaka nimekuwa mbunge leo naibu waziri wa maji. Lakini tumekuja kugundua mradi tumekwenda wa kwanza na tumekuja huu wa pili, changamoto yote hii moja, pampu zimefungwa, chanzo cha maji kipo kisima, lakini maji hayajapandishwa tu kwenye tenki. Kulikuwa na kisingizio cha mkandarasi kwamba hakulipwa pesa, wameshapewa pesa kiasi cha shilingi milioni 100. Tumekwenda kule mradi wa kwanza, huyo Heko amelipwa pesa, hayuko saiti. Hata vile vibarua ambao wamefanya kazi wana madai, wanadai pesa zao. Kwa hiyo tumeagiza kwamba wale wawakilishi wao wachukuliwe na yeye bwana aitwe ili mwisho wa siku pesa ziweze kufanyaje kupatikana kwa kuwalipa wale vibarua ambao walifanya zile kazi. Lakini kubwa tutazungumza kuanzia asubuhi mpaka jioni. Wananchi wa Leto, mnachotaka ni nini? Maji. Kuna bwana anaitwa supplier. Supplier manake yeye yani anakuwa ananunua kitu fulani. Kuna mkandarasi lakini kuna supplier. Mkandarasi hapa wenu ambaye amepewa hii kwa ajili ya kununua hizi nani pampu anaitwa Bwana Heko, ambaye amepewa miradi yote miwili na sijui kigezo gani ambacho ametumiwa mpaka akapewa hizo kazi. Ndipo alipokwamisha mradi huo na ndipo alipokwamisha mradi huu. Amechukua pampu kwa supplier, pesa sisi kama Wizara ya Maji tumekushamlipa, lakini kule kwa supplier bado hajamlipa. Supplier ameleta pampu, ameshafunga kazi yake amemaliza, lakini mkandarasi huyu ambaye amelipwa na wizara bado fedha hajalipa kwa yule supplier. Kwa hiyo tumefanya busara ya kuzungumza naye huyu supplier ambaye analeta hizi pampu ambazo ndio mwenye password, amesema ndani ya wiki atakuja kwa ajili ya kuzifungua ili maji yapande kwenye matenki. Lakini hatuwezi tukakubali kuwa na wababaishaji wa kandarasi kama akina Heko. Hawa lazima tuwachukulie hatua. Hauwezi kukwamisha kwa maksudi. Yaani wewe pesa upewe alafu hulipi ili wananchi wateseke zaidi ya miezi 6, hicho kitu hakiwezekani. Kwa hiyo vyombo vya sheria vipo, lazima vichukue hatua. Huyu bwana haitwe, lazima achukuliwe hatua ili mwisho wa siku ijengeke nidhamu kwenye miradi yetu ya maji.